Kwenye mkutano wa mtandaoni, na lengo la mkutano huu ni kuleta mafundisho au kushirikishana namna ya kuweza kutambua uwezo wako na maono. Hapo ulipo umeungana na maelfu maelfu ya watu ambao na wenyewe wanashiriki mkutano huu kupitia mtandao. Na leo nitaongelea kwa ufupi tu kwa habari ya maono na uwezo ambao wewe unao na jinsi ya kutambua uwezo huo. Na ukiendelea kufuatilia utaendelea kujifunza zaidi na zaidi nini unatakiwa kufanya. Mimi niliwahi kusoma kupitia mitandao jambo kuhusu maono na uwezo, ambapo nilipoweka kwenye vitendo ilibadilisha mfumo wa maisha yangu kabisa kabisa. Na kupitia tu kwenye mtandao namna hii kama hivi ambavyo wewe unaangalia, na nikachukua na hatua zingine, basi nikaweza kubadilisha mfumo wa maisha yangu kabisa kabisa. Mimi naitwa Michael Malabeja, na kwa kuanza tu nitaki kukuambia kwamba wewe ni mtu wa thamani, kwa sababu uthamani wa vitu unapimwa kwa kupitia upatikanaji wa hicho kitu, na kwa sababu vitu ambavyo vinapatikana kwa nadra sana vinakuwa na thamani kubwa. Sasa wewe hebu fikiria, wewe ni uko peke yako dunia nzima, watu karibia bilioni 7 na pointi, lakini wewe uko wewe mwenyewe peke yako dunia nzima. Kwa hiyo upatikanaji wa mtu kama wewe ni mgumu, kwa sababu uko peke yako dunia nzima. Kwa hiyo wewe ni wa thamani sana, na kwa sababu wewe ni wa thamani na vitu ulivyokuwa navyo ni vya thamani sana. Lakini mtu mmoja aliwahi kusema kwamba utajiri mkubwa sana hapa duniani wala hauko Uarabuni huko kwenye mafuta ya kutosha, wala hauko South Africa ambapo kuna dhahabu, au hata hapo Tanzania ambapo kuna almasi ya kutosha kama kule Mwadui Shinyanga na Geita. Hapana, yeye alisema utajiri mkubwa sana hapa duniani uko makaburini. Makaburini ndiko kumebeba utajiri mkubwa sana sana, kwa sababu kuna watu walikuwa na mbegu. Yaani kila mtu hapa duniani ana jambo la kufanya na uwezo wa kufanya jambo hilo uko ndani yake mwenyewe. Sasa kuna watu walikuwa na uwezo huo, wana mawazo mazuri, lakini hawakuwahi kuyafanya yakawa halisia mpaka wanakwenda kaburini, wakaenda na mawazo yao yote. Kuna mawazo ambayo hawakuwahi kusema. Kuna watu walikuwa na nyimbo nzuri sana, kama wangeweza kuziandika vizuri wakaziimba, labda wao wenyewe wangepata kipato, lakini pia wangeweza kubadilisha watu wengi kupitia njia ya uimbaji. Kuna watu walikuwa na vitabu vingi kichwani mwao, kama anataka kuandika kitabu hiki na hiki na hiki, lakini hakuwahi kuandika kitabu hicho mpaka amekufa kaburini. Kuna watu walikuwa na michoro mizuri na design nzuri, lakini hawakuwahi hata kujaribu kuweka katika vitendo mpaka wanafikiwa kaburini, wakafikiwa na hivyo vitu. Watu walikuwa na majibu mbalimbali ya matatizo ya hapa duniani, magonjwa ya ukimwi, matatizo ya kijamii, lakini kwa sababu hawakujaribu au hawakufanya, utajiri wote huo ambao ulikuwemo ndani mwao ukawa umekufa na umefukiwa ndani ya kaburi. Sasa sijui wewe utafikia kitu gani? Na wasiwasi wangu kwamba unaweza ukalipa kaburi lako utajiri au ukalipora kaburi lako utajiri, kwamba mawazo yako na malengo na maono na vitu ambavyo unahisi unatamani uvifanye kabla hujaondoka hapa duniani umevifanya. Kwa hiyo ukiendelea kusikiliza mfululizo wa video hizi, naamini mpaka mwisho utaweza kunyang'anya kaburi utajiri ambao uko ndani mwako, na kaburi litapokea mifupa na mwili ambao hauna kitu. Mawazo yote mazuri utakuwa umeacha duniani yamebadilisha vizazi vinavyoendelea na vilivyobaki. Ni jambo la kusikitisha sana unapopita katika mitaa, mfano unapita katika mitaa mpaka moyo unauma, Unaona maisha ya watu ambao hapo mwanzoni, yani unaona huyu mtu ana kipaji fulani, ana akili fulani, ana ndoto fulani, lakini anaweza kuwa kiongozi mkubwa sana, lakini huyo mtu anaishia kwenye madawa ya kulevya. Ile kipawa na ule karama ya uongozi na uwezo wa uongozi unakufa kabisa. Kuna watu watakiwa wawe wafanyabiashara wakubwa, lakini wameishia kwenye mahali ambako siko kabisa. Kwa hiyo ni lengo la somo hili kwamba kukusaidia wewe ili na wewe uwe ni mmoja kati ya watu ambao hawataenda na uwezo wao kaburini. Jambo ambalo ni baya ni mtu haujui ule uwezo wako, yaani kutambua ule uwezo kwamba mimi nina uwezo gani, ama mimi ninataka kufika wapi katika maisha, au mimi ninatokea wapi, niko wapi, nataka kuelekea wapi. Kwa hiyo kutokana kwamba watu wanakosa hiyo uwezo, wanaondoka nao kama nilivyosema kwenda kaburini. Na uelewe kwamba huo utajiri ambao uko ndani mwako hakuna mtu mwingine anayeweza kukusaidia kufanya. Yaani uwezo ambao umeumbwa nao huwezi kuuhamishia kwa mtu mwingine yeye akakusaidia kufanya. Na kibaya zaidi au kizuri hapa duniani, wataalamu wanasema ni 10% tu ya uwezo wa mwanadamu umetumika. Yaani ukiangalia majengo, magorofa makubwa, ndege, teknolojia ambayo ipo ni 10% tu ya uwezo wa mwanadamu umetumika. Maana yake 90% haitumiki kabisa, na watu wengi wanarudi nayo kaburini, hiyo 90% ya uwezo wao ambao iko ndani mwao. Ni jambo baya kwa sababu wewe fikiria kama mbegu ya ndani ya kila mbegu kuna mti, kwa mfano mbegu ya mwembe. Kwa hiyo mbegu ikifa, manake na mti wa mwembe ambao ulikuwa ndani ya mbegu na wenyewe unakufa. Kwa hiyo matunda ambayo yalikuwa yazaliwe kutokana na mwembe huo hayataweza kuzaliwa kwa sababu mbegu ili mti ule ulikufa ukiwa ndani ya mbegu. Kwa hiyo ndani yako wewe pia zimo mbegu ambazo ili matunda yatoke lazima uwe katika mazingira ambayo ni sahihi ili uweze kuota na kuzaa matunda ambayo yatasaidia vizazi ambavyo vipo na vizazi ambavyo vitaendelea kuja baada ya wewe kuondoka. Mimi kwa tafsiri yangu ya mafanikio ndio hiyo. Mafanikio mimi sipimi kwamba una hela kiasi gani benki ama una marafiki kiasi gani au ni bilionea kiasi gani. Hapana. Kwa mimi ninavyoelezea, ninavyotafsiri mafanikio ni ule uwezo ambao wewe unautambua hapa duniani upo kwa sababu gani, na unajua mimi bwana, hiki ndio kipawa changu, nitakifanya kwa sehemu ambayo nitakifanya mpaka nikifika mwisho tajua kile kitu ambacho nilikuwa nimekiona ni hiki, ni unakiona katika uhalisia, ulikiona katika kufikiria katika ulimwengu usioonekana, lakini sasa unakiona katika uhalisia. Hapo utakuwa umefanikiwa, utakuwa umefanikiwa, lakini huwezi kufanikiwa kwa kujilinganisha na mwingine, kwa sababu kila mtu anaona tofauti. Kwa hiyo uwezo ambao uko ndani yako ni nini sasa? Napoelezea uwezo, Kiingereza sema potential. Uwezo ambao uko ndani yako maana yake ni ile nguvu ambayo imelala, yaani ile nguvu ambayo bado haijatumika. Unajua unaweza ukafanya kitu fulani, unaweza kabisa, lakini bado hujafanya. Kwa hiyo hiyo nguvu ya kufanya hicho kitu unayo, lakini bado hujaitumia. Huo ndio uwezo. Ama mafanikio ambayo unahisi utaweza kufanikiwa, lakini bado hujafanikiwa. Unajiona kabisa ukifanya vitu fulani unaweza ukafanikiwa, lakini bado hujafanikiwa. Kwa hiyo uwezo wa kufanya mpaka ukafanikiwa unao, lakini bado hujafanya. Sasa huo ulioko ndani mwako ndio unaitwa uwezo, yaani kipaji ambacho bado hakijatumika, bado kimejificha, jinsi vile ambavyo wewe unatakiwa uwe, lakini bado haujawa, ama safari ambayo unatakiwa kufika mwisho wake, lakini bado haujafika. Huo ndio hiyo kitu ndio inayokufanikisha ukafika huko, ndio inaitwa uwezo.
Sasa uwezo ni kitu cha muhimu sana na watu wengi wanakufa nacho. Kwa hiyo huwezi pima uwezo wako kwa vitu ambavyo tayari umeshavifanya. Huwezi pima uwezo wako kwa vitu ambavyo tayari umeshavifanya, kwa sababu sehemu ya hizo nguvu zimeshatumika. Huwezi kusema ni uwezo. Mara nyingi watu wanakosea, ndio maana utakuta hata watu maarufu wanaishia kupata shida wakati mwingine, kwa sababu akifanya kitu kidogo watu wengine watamuona ni maarufu sana, wanaanza kumpa zawadi na nini na anaonekana kwenye TV mara kwa mara na nini. Kwa hiyo anaishia pale kufikiria, anaridhika na yale mafanikio, lakini kumbe uwezo ambao anao hata sehemu kubwa kabisa haijatumika. Kwa hiyo ni uwezo ambao lengo la mafundisho haya kwenye mtandao, mkutano huu kwenye mtandao, ni kufanya sasa uweze kutambua uwezo uliokuwa nao. Baadaye kuna hatua za kufuata ili uweze kufikia uhalisia wa huo uwezo wako. Na jambo la msingi kabisa ambalo unatakiwa kufanya, kwanza lazima uwe na maono, vision. Lazima uwe ni mtu ambaye una maono, vision. Uwe unajua unataka kufanya nini, unataka kwenda wapi, unataka kufikia wapi. Sasa watu wenye maono wamekosekana sana hapa duniani. Walio wengi tumekosa watu wenye maono katika maeneo mbalimbali, iwe ni nyanja ya kisiasa, kibiashara, maisha ya kawaida, mahusiano. Tumekosa watu ambao wenye maono ambayo yatawatoa watu wengine kutoka sehemu ulipo kwenda sehemu nyingine, kwa sababu lengo la wewe kuwa na maono, kimsingi maono ya ukweli sio yale ambayo yanakupelekea wewe mwenyewe kupata faida. Hapana, maono ya ukweli ni yale ambayo unataka kuboresha ile jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo unakuwa na picha, lakini sio wewe kukusaidia wewe, unataka kuboresha ile jamii ambayo inakuzunguka. Na kipaji hiki cha maono Mungu amempa kila mtu. Kila mtu anacho kipaji hiki cha kuwa na maono, maanake kutafakari vitu ambavyo bado havijaonekana bado, lakini yeye anaviona kwa picha ya mbali. Hicho kitu kila mtu anapewa, na ukishakipata hicho kitu ukaanza kukisimamia, kitakusaidia kwa sababu sasa kuna mazingira ambayo utaweza kuyapita kwa sababu upo katika maono yako. Hata kama kuna vikwazo, vizingiti, lakini bado wewe utaenda kusimama kwa sababu ushaiona picha clear kabisa kwenye fikra zako au kwenye ndoto zako. Ile picha umeiona kabisa kiuhalisia. Kwa hiyo unapoanza kuitekeleza, hata kama kutakuwa na vikwazo mbalimbali au kuna misukosuko, bado ile picha itakuwa iko pamoja na wewe. Lakini kama nilivyosema hapo awali, dunia yetu ya sasa imekosa watu wa aina hiyo, na tuna uhitaji kwa kweli. Tunahitaji watu wenye maono. Kwa kuangalia tu, watu wengi sasa hivi kutokana na kukosa maono, watu wanashindwa kujicontrol. Watu wana hofu ya maisha, watu hawana matumaini ya maisha, watu hawana uhakika wa maisha, watu hawako salama, wana majeraha mioyoni mwao, wamejeruhiwa, watu wana hisia kali, hawahamasiki tena, wamekata tamaa, hawana nguvu za kuendelea tena, watu wamechoka kutokana na mitikisiko ya uchumi, watu wana maadili yamemomonyoka, migogoro ya kidini, migogoro ya kisiasa na magonjwa mabaya, watu wanauana tu, makabila kwa makabila, mauaji ya kikabila, na kumekuwa na shida nyingi sana. Tunatakiwa mtu sasa apatikane mtu mwenye maono ambayo sasa mimi naamini wewe unayo, mimi ninayo, kila mtu anayo. Lakini sasa je, maono haya nilionayo nitawekaje kwa uhalisia? Hasa ndio lengo la mkutano huu wa kwenye mtandao, kuweza kukusaidia maono hayo yaje katika hali ya uhalisia, kwa sababu wewe ni kiongozi. Kila mtu hapa duniani ni kiongozi.
Kila mtu, watu karibia bilioni 7 ni viongozi wote. Lakini sasa tunaposema viongozi, watu wanafikiria kuwa kiongozi wa watu. Ndiyo tafsiri kwa mujibu wa jamii yetu inayotuzunguka. Watu wanatafsiri uongozi kama ni kuongoza watu, kitu ambacho sio kweli. Kiongozi ni wewe, ni kiongozi katika eneo la kipaji chako, katika eneo la maono yako, wewe ni kiongozi. Ukisimamia vizuri hilo eneo la maono yako, watu watakufuata tu. Hutakiwi kutafuta watu ili wakufuate, hapana. Ukisimamia vizuri ya maono yako vizuri, ukaongoza vizuri kuelekea maono yako, basi ni kama mti wa mwembe, ukishazaa matunda hauyapeleki matunda yenyewe sokoni. Mwembe hauendi wenyewe na maembe sokoni. Watu wakishaona matunda wanafuata mwembe, hata kama ni porini, wanaenda kuchukua yale matunda. Kwa hiyo unapokosa maono unashindwa kujitawala. Unapokosa maono unashindwa kumiliki muda vizuri, unashindwa kupata aina nzuri ya marafiki. Unapokuwa hauna maono unakosa usimamizi mzuri wa maisha yako. Sasa hebu fikiria, asilimia kubwa ya watu hawana maono. Kwa hiyo ninachoongea hapa ni janga kubwa, kwa sababu watu wanajiendea bila utaratibu, bila nidhamu ya maisha, bila nidhamu ya matumizi ya fedha. Hata kama amepata fedha kidogo, hana nidhamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana maono na wanaendelea tu kama ilivyo. Na wengine wanayo maono mazuri, lakini sasa sema mimi tangia nimekuwa na maono haya, nilipojaribu tu kufanya ikashindikana, nimejaribu kufanya ikashindikana, sasa nifanyeje? Mwingine hajui kabisa kwamba mimi nipateje maono, maono nitayapateje? Kwa hiyo wote nyie na maswali mengine ambayo mnayo mtaweza kuyatuma kwenye email au Facebook ambayo utapewa baadaye, na tutajaribu kuelezana na hatua mbalimbali za kuchukua, lakini pia uwe mwaminifu kufuatilia mfululizo wa mkutano huu wa kwenye mtandao. Kumbuka kabisa kwamba hapa duniani wewe upo kwa ajili ya kufanikisha jambo fulani, na hauko hapa duniani kwa ajili ya kufanyia majaribio maisha yako. Maisha yako sio ya kuyafanyia majaribio. Ni lazima uwe specific, lazima uwe specific kuelekea kwenye maisha ya maono yako, ya kitu ambacho Mungu alikuamini akakuleta hapa duniani, akajua wewe utaweza kufanikisha kitu hiki. Kwa hiyo lazima hicho kitu ukifanikishe. Hakuna ubaya kama kufanikiwa kwenye jambo ambalo sio, yaani ni kitu kibaya sana, yaani ukafanikiwa kwenye kitu ambacho sicho chenyewe na unakufa duniani, kitu ambacho unatakiwa kukifanya kinarudi kaburini kama kilivyokuwa, kama kilivyokuja vile vile duniani. Kwa hiyo ni mbaya kabisa. Jambo lingine, uwe ni mtu ambaye unatambua uthamani wako. Kwa maana hiyo, hebu nitoe huu mfano, labda utaweza kuelewa. Kule Bangkok, Thailand, kulikuwa na sanamu moja ya dhahabu, sanamu ya dhahabu, dhahabu tupu, ina kama tani 3, ni dhahabu tupu pure kabisa, gold, ina tani 3. Na ile sanamu sasa, kwa sababu ili watu wasije wakaiba, walikuwa wamezungushiwa udongo, ndani dhahabu afu wameweka udongo kwa nje, ili watu wakipita waone ni udongo tu, kumbe ndani ni dhahabu tupu. Sasa ile sanamu pale ilipokuwa imewekwa, serikali ikawa inajenga barabara kupitia ile njia ya sanamu, ile sanamu. Kwa hiyo ilitakiwa ile sanamu iondolewe na kupelekwa sehemu nyingine ambapo serikali imepatenga. Wakati wanalitoa ile sanamu, ule udongo ukaanza kumomonyoka, kuanguka. Baadaye wale mafundi wa barabara ndipo wakashangaa kwamba kila siku watu wanapita hapa wanakuja kuangalia hii sanamu, kumbe ni dhahabu tupu. Walikuwa wanaidharau kama ni kitu fulani tu cha udongo, kumbe ndani yake ni dhahabu tupu.
Kwa hiyo hata wewe watu wanaweza kawa wanakudharau kwamba huyu jamaa mbona mtu wa kawaida tu, au huyu dada mbona mtu wa kawaida tu, lakini kumbe ndani yako ni dhahabu tu. Sasa kuna vitu ambavyo wakati mwingine inabidi vifanyike ili kuondoa huo udongo, ili watu waione hiyo dhahabu. Ndio hasa lengo pia la mkutano huu, kwamba kukusaidia kuweza kuondoa huo udongo ndani yako, ili sasa vilivyomo ndani viweze kuonekana na viweze kufaidisha watu wengine. Kumbuka jambo hili litakusaidia kwamba vipawa ulivyo navyo, vipaji na maono, siku zote yasilenge kukufaidisha wewe tu. Siku zote waza au uwe na mlengo wa kuwasaidia watu wengine, ama jamii inayokuzunguka ama watu wengine. Ndio hasa msingi wa maono ya kweli. Kwa hiyo na hata kama maisha yako hayaakisi hali yako ulivyo sasa, wala wewe usijali, lazima uwe tu usimame katika mstari ambao unajua wapi unataka kwenda na wapi unataka kufika katika maisha yako. Haijalishi wewe unaishi wapi ama unafanya nini kwa sasa, wewe unalo kusudi. Ujue tu kwamba wewe uko hapa duniani sio kwa ajili ya kuwafanyia majaribio maisha yako. Hapana, unalo kusudi. Ndio maana kuna kitu ambacho kinakusumbua mara kwa mara ndani yako, unakipotezea, lakini unaona kama kinakuja tena, unasema hiki ndio unatakiwa kufanya. Inawezekana unafanya kazi benki au unafanya kazi TRA au unafanya kazi wapi, ni mwalimu au unafanya kazi chuo kikuu, lakini kuna kitu ambacho unahisi hicho ndicho unatakiwa ukifanye na unatamani ukifanye, lakini labda unaona kama hiki mbona sasa hakilipi, au mbona sina network nzuri ya kukifanya. Lakini hicho kitu kama ukifuata moyo wako, naamini moyo ni wa kwako, kwa hiyo moyo wako hauwezi kukupoteza. Ukiufuata moyo wako, kuna changamoto ambazo utapitia, lakini utafika sehemu pa kufanya kazi unayofurahia wewe mwenyewe. Hakuna kitu kibaya kama unakuwa unafanya kazi ambayo huifurahii na kila siku unaenda kazini asubuhi au furahii. Hiyo ni kitu kibaya kwa sababu unakuwa hufurahii uwepo wako hapa duniani. Na jambo la msingi uwe na maono. Kuna mtu mmoja maarufu alielezea maono, anaitwa Helen Keller. Ni mama, huyu mama alikuwa ni kipofu, alikuwa ni kiziwi, alikuwa na ulemavu pia, lakini alikufa akiwa ni milionea sana. Yeye alisema kitu kibaya kuliko vyote, yaani kitu kibaya kuliko kuwa kipofu ni kuwa na macho mazima kabisa unaona, lakini hauna maono. Kwake yeye alisema yani kipofu, kuwa kipofu sio vibaya, lakini kuwa na macho mawili unaona na kila kitu kiko sahihi, lakini umekosa maono, hicho ndio kitu kibaya kuliko upofu wenyewe, picha kuliko ule upofu wenyewe. Na maono yanaanzaje? Kwa mfano, ni kama mti wa mbegu nimeelezea pale kwamba kila mbegu ndani yake kuna mti, na huo mti unapitia hatua mbalimbali, baadaye unakuwa ni halisia, na mara nyingi ule mti hauonekani. Kwa hiyo maono uliyokuwa nayo wewe, malengo uliyokuwa nayo wewe, idea ulizokuwa nazo wewe, watu mara nyingi wanaweza wasizione. Kama umewahi kusoma habari ya mwanzilishi wa FedEx ambaye akiwa mwanafunzi tu aliandika article yake ama insha ama mtihani wake kwa habari ya kuanzisha kampuni ya kusafirisha mizigo kwa usiku mmoja. Mwalimu akamwekea amekosa. Lakini leo hii sijui yule mwalimu yuko wapi. FedEx ni kampuni kubwa, ina thamani ya mabilioni ya dola za Kimarekani. Na alikosa ule mtihani kwa sababu aliandika ndoto yake. Mwalimu alisema hiki kitu hakiwezi kufanyika hapa duniani, usiwe na ndoto za mchana. Lakini yule kijana hakukata tamaa, aliendelea kuhakikisha ndoto zake zinakuwa halisia, na sasa kampuni yake Iko mbali sana. Sasa haijalishi wewe una umri gani sasa hivi, kwamba labda mkutano huu wa kwenye mtandao haukuhusu, unakuhusu. Ni kama half time tu, inaweza kuwa half time. Kila mtu ana half time yake kwenye mpira. Ni half time, unaweza ukaanza tena, na kuna watu ambao walifanya mambo makubwa kabisa wakiwa na umri mkubwa, miaka 70, 80, baada ya kupata idea ile sahihi akatekeleza na akafanya vitu vikubwa kwa umri mkubwa. Na kama wewe ni kijana shule ya sekondari ama uko chuo kikuu ama uko sehemu gani, basi hii ni mkutano huu utakuwa unakuhusu sana. Endelea kufuatilia mkutano huu kila siku, utakuwa unakuja mahali hapo ulipo na vitu vya vizuri kabisa vya kuweza kukusaidia ili uweze kujua maono yako, ili uweze kujua sasa ufanye nini kama wewe una vipaji vingi, mfano unacheza mpira, unaimba, unafanya biashara. Sasa ufanyeje wakati wewe ukiwa na vipaji vingi? Ama sasa ni mikakati gani ili uweze kushinda vikwazo na kuboresha maisha yako? Ama ufanyeje sasa ili kuweka vipao mbele kwamba hiki ndio kiwe cha kwanza, hiki kiwe cha pili, hiki kiwe cha tatu. Vyote hivyo utavipata unapoendelea kufuatilia mkutano huu katika sehemu nyingine ya mkutano huu. Sasa nifanyeje maono yangu yawe halisi? Wewe endelea tu kufuatilia maono haya. Hii ni sehemu ya kwanza, fanya mapumziko kidogo, alafu utakuja na sehemu ya pili. Kwa heri kwa muda.